Power of a sacrifice. Every great move of God in scriptures and in lives begin with a sacrifice. There are so many people who are prominent. We read about them in their books. Some are talking about financial. Some are talking about salvation. Others are talking about prayer. There is a move of a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. And sacrifice is a language of love. And we can also say sacrifice is a language of hope. Sacrifice is a proof of faith. And sacrifice is a seed of greatness. You can never have a desire of going far unless you have a sacrificial heart. For you to aim higher, you must have a sacrificial heart, a sacrificial mind, a sacrificial walk with God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wanataka vitu vya Mungu, lakini hawako tayari kulipa gharama ya kutembea na huyu Mungu. Wakati mwingine watu wanataka maombi, akiomba ajibiwe, lakini hayuko tayari kulipa gharama ya kusubiri. Kutembea ni Mungu ni 100% patient. Kuna levels za kiungu hautazifikia mpaka ukuwe na subira, mpaka uzilipie gharama. Kuna neema zingine utazilipia gharama ya kufunga na kuomba, whether we like it or not. You want to walk with God in a different dimension, in a different level, you have to pay a sacrifice. There's a sacrifice you'll pay. Hata ukitaka kujenga nyumba ya milioni 10, you will pay a sacrifice ya nyumba ya milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Where there's no sacrifice, there's no fire. And where there's no fire, there's no power. Na ndio maana kila mtu anafaa awe na madhabahu yake mwenyewe ndani ya moyo wake, ambao unahakikisha kila wakati unayatolea dhabihu. Na wakati mwingine ukiongea kuhusu dhabihu, akili za watu zinaenda kwa pesa. Toka huko kwa pesa. Today I'm talking about a different thing. Hata kuja kanisani kwa ibada hii ya leo ni dhabihu umetoa. Umeingia kwa nyumba, ukaoga, ukabadilisha mavazi, ukajua hii ndo nitaenda nayo leo kwa ibada, na hii Biblia ndo nitaenda nayo, na hiki kiatu ndo nitavaa. It is a sacrifice. It is a move of a sacrifice. What we saw in Kina Kathryn Kuhlman and Ken Hagin, it's a move of a sacrifice. Watu walilipa gharama kubwa. Hata haya maono kuzaliwa Nairobi, it is a sacrifice that apostle made. Unatumwa na Mungu kwenda kuhubiri mahali haujawahi ishi, kwenda kuhubiri mahali haujawahi juana na mtu yeyote. Na useme Mungu nitume, nitaenda kutumika. It is a great sacrifice. Even you risking to be in this service, it's a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Ulijitolea kujiunga na huduma hii, ukajitolea kujiunga na maono haya, na ukasema baba wa madhabahu haya atakuwa baba yangu, mama wa madhabahu haya atakuwa mama yangu. It was a sacrifice made. Bwana Yesu asifiwe. And in our lives today, many of us want good results, but we don't want to count at the cost. Every good result has a cost to pay. Kila maamuzi unayofanya katika maisha yako yana madhara yake.
Bwana Yesu asifiwe. There's no blessings without obedience. There's no crown without a cross. Bwana Yesu asifiwe. And yet God's kingdom operates by a sacrifice. What is a sacrifice? It is giving up something valuable for something more valuable. Giving up something valuable for something more valuable. Sacrifice si kwamba unapeana tu kitu ambacho hakina uthamani. Kile kitu ambacho kina thamani kwa moyo wako ndicho kitu ambacho ukikipeana kitagusa moyo wako, na hicho ndo kitagusa pia moyo wa Mungu. Hawezi kuvaa nguo ikachakaa mpaka ikararuka ndo unapatia mwingine na unamwambia chukua hii nguo nenda peleka kwa fundi kashone. That's not a sacrifice. Biblia inasema kwamba wakaambiwa kwamba mnapoleta sadaka ya kuteketezwa madhabahuni, muhakikishe ya kwamba hii sadaka haina doa, haina mawaa na wala si kilema. It is an act of worship where you say, Lord, you are worthy. Lord, you are more than what I deserve. Sacrifice. And we are going to begin with Genesis chapter 22 about Abraham. Genesis 22 from verse 1 to verse 18. It's about Abraham. And Abraham was tested. And God asked Abraham to give Isaac as a sacrifice. Abraham's obedience showed that he loved the giver more than the gift. Bearing in mind that Abraham hakuwa na mtoto. Kwa hivyo Isaac was the only son. Sometimes sacrifice is painful. Sometimes it is painful. Na ndo ufike level ya kutoa sacrifice, lazima uwe umekomaa kwa mambo fulani ya kiungu. Otherwise, you can take Isaac to the mountain. Na kabla upande mlima, you bring Isaac back home. It's a level of maturity for you to take Isaac in the absence of the mother to the mountain and having an act of sacrificing Isaac. Abraham loved the giver than the gift that he had of Isaac. Lazima tunapenda mambo yetu, tunapenda kujifanyia vitu vyetu, lakini lazima Mungu awe wa kwanza wakati tunafanya maamuzi ya kiungu. Ndio napenda kazi yangu, lakini wakati mwingine hii kazi ninafunga mlango, nipige magoti hapa ndani ya biashara, niombe tu kwa dakika 30. It is a sacrifice. It is a great sacrifice. Wakati mwingine unasema kwa hii nyumba hakuna mtu anakula chakula kwa hii nyumba, kuanzia mtoto, auntie, kila mtu kwa hii nyumba hakuna chakula kesho. We are taking it to another level. It is a sacrifice you are paying. And the sacrifices are very costly. Unless you are mature in that level, you will be able to sacrifice without kunungunika kwa moyo wako. Otherwise, unaweza kutoa dhabihu na bado ukanungunika kwa moyo. Hata unaweza kuja kanisani maana umejileta kama dhabihu na bado uko kwa ibada na unaendelea kunungunika ukiwa ndani ya ibada. Lakini Yesu anasema ya kwamba sacrifice ambayo haina doa, haina manunguniko, hiyo ndio sacrifice ambayo inamgusa Mungu. And when we read in Romans chapter 12, Romans chapter 12, verse 1 and 2, present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable. And that's why I begin to say, Sacrifice is not about money. Bwana Yesu asifiwe. Even sacrificing your time and to come to our Friday keshas, that's a sacrifice. Hata wakati maombi yanatangazwa ya kwamba tutakuwa na maombi wiki hii, na ujipate ya kwamba umeingia kwa maombi, maana tumesema for you to sacrifice you have to have an obedient heart. If obedience is not in you, you will never sacrifice. Many a times tunatangaziwa maombi hapa, ni wale ambao watatii na kulifuata neno la Mungu na kufuata sauti ya Mungu ndo wataweza kupeana miili yao kama dhabihu in the absence of their spiritual parents. It's a sacrifice. And I love the way apostles always puts it, ya kwamba yeyote ambaye amefunga, Mungu angalie hiyo dhabihu na amkumbuke. It is never in vain. Though it may tarry, it shall come to pass. Bwana Yesu asifiwe. And also Paul says, it is your reasonable service. Yani hiyo ndio ibada yenye maana. Unaweza toa ibada za pesa zikakosa kukubalika, lakini pale utatoa moyo wako kuwa dhabihu iliyo hai kumwabudu Bwana, kuwa dhabihu iliyo hai kwa maombi, kuwa dhabihu iliyo hai kwa maabudu, hiyo ndio ibada yenye maana. Zile zingine zote zinakataliwa mbali, lakini hii umepeana mwili wako kikamilifu, inahesabika kuwa dhabihu ya maana mbele za Bwana. Mungu atusaidie kutiisha mili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Wakati mwingine ni ngumu to submit kwa sauti ya Mungu katika maisha yetu. Ndio maana unapata unataka kuingia kwa maombi na Mungu amekuongelesha kabisa, kesho ingia kwa maombi, lakini ukiamka saa 9, yani usiku unakuwa mrefu, hausongi. Unaamka saa 9 na njaa, na ile siku haujafunga unaamka saa 2, saa 1. This is beyond a sacrifice. Sacrifices are for mature saints. They are not for babies. Babies can never sacrifice. Spiritual babies can never sacrifice unless you grow to a certain level. Is where you will know the urge of sacrificing. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual babies hawawezi kujitoa kikamilifu. Na ndio maana tunaambiwa hapa yatamanini maziwa yasiyoogoshiwa. Yale maziwa ambayo yako na cream, hayajaondolewa cream. Mtoto mdogo ndo akunywe maziwa na ni mtoto wa miezi, unaondoa cream, unachemsha maziwa, unampa maziwa akunywe. Lakini we mtu mzima ukishika kikombe cha maziwa, kwanza unaambia mtu wa dairy, hii cream ndo mimi napenda, unaanza nayo. Sasa mtoto mdogo kama huyu tumededicate hapa, hata kama anakunywa maziwa na tukimpa ya cream. Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice is for the mature Christians. It is for the mature church. Kanisa ambalo linaweza kustahimili misukosuko ya kipindi hiki cha mwisho, hilo ndo kanisa ambalo linajua nguvu ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. True sacrifice is very costly. Also giving your time to God, it's a type of sacrifice. Wakati mwingine ibada zetu unaanza zinaisha saa 8, lakini unapata kuna program zingine za mwisho wakati mwingine zinatupeleka tunakosa kufika malengo ya saa 8. That's a sacrifice you are making. Ukikaa hapo mpaka hiyo saa 8:30, saa 9:30, it's a sacrifice you are making. It is never in vain. It was never in vain with Abraham, because Abraham being the father of nation, because of the sacrifice, ndio akapewa mamlaka ya kuwa baba wa taifa.
Baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. His blessings are from generation to generation. Praise the Lord. When you sacrifice to God, when you sacrifice your time to God, when you sacrifice your family to God, you are able to access his presence and his blessings. Kuna level huwezi kufikia Mungu until you pay a certain sacrifice. Na ndio maana amesema kwenye neno lake ya kwamba mambo mengine hayawezi kufanyika pasipo kufunga na kuomba. Katika kufunga na kuomba unaingia into other realms of seeking God. You've been praying, you've been fasting, but now you are consecrating some days. You are giving a sacrifice of some days kwa Mungu. Ukimwambia Bwana nataka uniumbie mtoto, I tell you, when you give fully, when you sacrifice fully, it is working. It is working. Bwana Yesu asifiwe. Let us sacrifice our pride to God. Na tumwambie Bwana, sisi si chochote bila wewe. Sacrifice your pride to God. Sacrifice your all-knowing to him. Bwana Yesu asifiwe. And in any sacrifice you offer, you ought to wait. There's a weight in every sacrifice. And God told Abraham, as far as your eyes can see, I will give you. But I want to strongly believe that it did happen that day. Abraham waited. And the Bible tells us in Hebrews that because of Abraham waiting, he got the chance of seeing the move of God. Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice. Number one, sacrifice is the foundation of faith. Sacrifice is the foundation of faith. And we all know that faith without sacrifice is dead. According to James. I think it's, is it James? James chapter 2 or chapter 1? James chapter 2. Chapter, I read it somewhere. James chapter 2, verse 17. Media, please. Give me the NIV. Thank you. In the same way, faith by itself, it is not accompanied by action. It is dead. Faith without action is dead. As long as your faith is alive, you are safe. Because hata ukija ukiombewa hapa, unasumbuliwa na kitu fulani, lazima imani yako iwe hai ili ikubaliane na maneno ambayo unaambiwa kuhusu Yesu. Alafu Yesu mwenyewe anaungana kwenye imani. Maana Yesu hawezi kufanya kazi mbali na imani. Akifanya kazi, anafanya kazi kwa moyo ulioinuliwa imani, alafu mambo yanatendeka. Na ndio maana watakuja watu watano wa kutaka kuombewa kupona, lakini wawili peke yake ndio watapona. Shida si pastor, shida si hawa watu, shida ni kiwango cha imani. And the Bible says, when you have that faith as little as the mustard seed, you can be able to move this mountain to another far end. Sacrifice of faith. Bwana Yesu asifiwe. Even all the prophecies that are being said about your life, you have to raise a level of some faith ili ikusaidie. And I want to get this revelation. When the Bible is telling us about the mustard seed, I've ever seen a mustard seed. Na niliona ni mbegu ingine ndogo inataka kutoshana na sukari. Tembe ya sukari. And then the Holy Spirit was giving me this revelation. You see this type of a seed. This type of a seed. And then the Holy Spirit was whispering to my heart that unaona hii mbegu vile ni ndogo, as a mustard seed, kama punje. The Bible Kiswahili inasema punje ya haradali. Hii punje ndogo hii. Hii ndo ile imani ambayo inafaa kuwa na mtu ameokoka leo. Hiyo ndo imani inafaa kuwa na huyu baba ya mtoto ameombewa leo. The moment you receive Jesus, the moment you have salvation, you have the little mustard seed. You are the one to make an effort of growing the seed. You are the one to take the seed na uingize kwenye udongo na ianze kugerminate. After germination, ianze kuzaa mti mpaka izae seed zingine that you can be able to give to other people some seeds. Punje ya haradali ukishaokoka, ukipewa ifanyie kazi. Ifanyie kazi. Tengeneza udongo wako ukuwe udongo wenye rotuba. Weka ile punje ndani, iendelee kukaa pale, iendelee kumea, itengeneze mti, izae pembe. Ikizaa zingine, now you have grown in faith. You can even share your faith with another person. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes wakati unapatia wengine moyo, unawatia wengine moyo, unasimama na wao, unafunga na wao, kuna kitu huo kinapungua. Bwana Yesu asifiwe. Growing in faith. It is a sacrifice. Faith is a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. And even we see Noah. Noah sacrificed his reputation to build an ark when no one believed. But Noah built the ark for some years, more than years. He builded the ark. Bwana Yesu asifiwe. He shared the vision to an ark. Na alipotengeneza ile safina, wakati Mungu alinyesha mvua, akanyesha mvua Kenya mzima, akanyesha huo ulimwengu wote ulikuwa ni maji. Na Biblia inasema ya kwamba ilikuwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema na akaapa, and God made a covenant that sitawahi iangamiza dunia na gharika tena. Wapendwa, yale mambo yanaendelea saizi. Ingekuwa Mungu hajaweka agano, ingekuwa Mungu hajaweka agano na yeye ni mtunza maagano, angekuwa hawezi kutunza maagano, hatungekuwepo kizazi hicho. Tunasema alpha ndo kingekuwa kimeinuka sasa. But ashukuriwe Mungu mtunza maagano, ashukuriwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii glass haikuwa na maji. Ililetwa bila maji. Na nataka niyafananishe haya maji wakati alikuwa anawekwa kuanzia hapa. Hebu nisaidiwe na glasi nyingine na chupa ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakiendelea kuleta, I want to demonstrate something about faith ili ukaweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. When we read in Exodus chapter 2 verse 1 to 10. Exodus chapter 2 verse 1 to 10. Tunamuona hapa Yusufu. Joseph found a true identity in God. And Joseph knew that he was consecrated for God. Joseph offered his life as a living sacrifice.
Yesu asifiwe. Wakati unaokoka, kwa sababu umeokolewa kwa neema, na hata mbegu ya imani inawekwa ndani yako kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Manake ile imani yako umekuja nayo hapa kuokoka haiwezi kukustahimilisha katika wokovu Yesu asipoongeza imani nyingine ndani. The reason as to why mtu anaombewa wokovu alafu kuna maombi yanaombwa juu yake ni kwa sababu baada ya kupokea wokovu kuna maroho yatapigana na wewe ya kukufanya kwamba usiendelee na wokovu na kukuonyesha kwamba unapoteza muda, lakini ukijielewa ya kwamba ulifanya maamuzi ya sawa, you will grow in faith day by day. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ngumu sana adui kukuhubiria urudi nyuma, because you are growing in faith. And one of the things that will help you grow in faith now that you are a new believer, lazima uwe na tabia ya kulisoma neno la Mungu. Lazima uwe na tabia ya kuinua madhabahu ya maombi ndani yako. Shetani anaogopa neno la Mungu. Hawezi songea karibu na neno la Mungu. Likijaa kwa wingi ndani yako, linatoka tu, linakuwa kama weapon. Na ndio maana Yesu after fasting day and night for 40 days, Biblia inasema kwamba wakati shetani alimchukua na akampandika juu ya kilele, akimwambia jitupe, maana Mungu ataagiza malaika watakulinda, alimwambia it is written. Don't you dare. Umewekwa huko juu alafu unasema I'm going down. I know my God. Those that know their God, they shall do exploit. You will fall and die. There are some battles you answer with Bible verses. You don't have to negotiate with the devil. Don't compromise with the devil. Use the word of God that is rich in you. Don't compromise. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vita vingine lazima uinue imani yako, lazima uinue level yako. Maana shetani hawezi kukuacha. After there, shetani alimchukua Yesu akampeleka kwingine tena. Hajachoka wala hatishi ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na so ukiwa na imani kama hii, wewe ambaye umeokoka, the more unaomba, imani ina grow. Ukija kwa kesha, tuingie kwa maombi ya kesha, imani ina grow. Maombi ya kufunga na kuomba, your faith grows. Bwana Yesu asifiwe. Offering your body as a living sacrifices to God, you grow. Na unapata una grow, una grow, una grow. Sasa ukigrow, kazi iko hapa. After growing, you are not supposed to be in that level. Na ndio maana hii maji nikipatia mtu akunywe, kunywe hii maji. Wakati imani ilikuwa hivi, the more unazidi kuitumia, Mungu ni ngumu. Mungu ni ngumu kukuongeza. Songa hapo. Mungu ni ngumu kukuongeza ukiwa hivi. So malaika wanakuja na anointing, lakini wanapata jamani, very selfish. Hata kugawa neno la Mungu kwa mtu ambaye amepitia hali ngumu hawezi. Unajua ni kwa nini watu wanakuja kwako wakiwa wamebeba? Kwa sababu uko hivi. Na kwa sababu uko hivi, Mungu anakuletea mtu wa kutumia anointing. Unakamuliwa na hoja ya mtu mpaka unasema, unajua kuna wakati unaombeaga mtu mpaka unasema, hai Mungu, Mungu hata kama hujafanya, you are not fair. God, you are not fair. Yaani umepiga maombi ingine mpaka unamwambia Mungu kama haujatenda kwa huyu, you are not fair. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiwa anakuona wewe saa zote ni mtu wa kugawa, anakuongeza wakati mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanatumwa tena na anointing nyingine. Wanaambiwa nenda kaangalie wale waombezi wawili. Enda uangalie uone ni nani ambaye ametumia mafuta, nani ametumia imani kapungua. Mahali anasikia kupungukiwa, malaika jaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumia kile uko nacho. Tumia kile uko nacho. Imani ulionayo ifanyishe kazi. Itakuwa wakati umeifanyisha kazi, ili ujue ya kwamba Mungu amekuita. Pakija mtu ni mgonjwa, muombee. Inua imani yake iko chini, maana amevamiwa. Inua imani yako, toa dhabihu ya imani, mwambie na kuongezea, nasimama kwa ajili yako, ndoa yako ipone. Ndoa yake ikipona, umemgawia imani na Yesu anakuongezea. Bwana Yesu asifiwe. And Moses sacrificed all the pleasures from the Pharaoh's house. Tunajua kabisa hiyo historia ya binti Farao wakati alimchukua Yusufu na akaanza kumlea. Akawa amempatia maisha mazuri ya kifalme, wakampa maisha mazuri, lakini kwa sababu Yusufu alikuwa mtu wa hatima, alikuwa dhabihu ya hatima, ikafika mahali akasema, for the sacrifice that I'm making for my God, I will not fit unto this house. For the sacrifice that I want to make, I will not fit unto these realms. Kile nitakachofanya, hii dhabihu nataka kutoa hapa haiwezekani, nitaondokea haya mazingira. Wapendwa, dhabihu zingine lazima ukimbie mazingira fulani. Kuna mazingira lazima uache for you to offer some sacrifices. Like a sacrifice of righteousness, mbegu ya utakatifu, dhabihu ya utakatifu, lazima ukimbie vitu fulani ili you offer the sacrifice of righteousness. And Moses surrendered some of the pleasures, some of the good life, na akasema achana nazo huko, nimeleleka tangu nikiwa mdogo, niko na hatima, nimejielewa. Wakati ule nilikuwa mtoto sikujielewa, nikakaa chini yao, lakini leo my faith has increased, lakini leo imani yangu imekuwa, nimejielewa mimi ni mtu aina gani. Haya mazingira, for me to fulfill my purpose, I have to vacate. You will only vacate where you are sure of. Sahi after service, uende kuambia mume wako tunahama. Tunahama, tutoe vitu nje, tunahama. Atakuuliza tunahama tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice in the foundation of faith. It is dead. Bwana Yesu asifiwe. Imani bila matendo. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa Kenya Women na ukakopa mkopo wa 200,000 na haujui utaulipa vipi. Hiyo ni imani. Tulifundishwa imani. Pastor Agnes last month preached about faith. I'm going to Kenya Women. Unachukua mkopo wa elfu ngapi? 200. Faith will pay. Faith can't pay. Imani na matendo ndio inalipa mtu. Mshahara wako ni 10,000. Kopa pesa. Ni vizuri kufanya maendeleo. Fanya maendeleo na kiwango chako. Don't exaggerate some things. They will fail you in life. Na utakuja hapa kuomba umwambie Mungu uliniacha. Wewe ndo haukupiga mahesabu ya imani vizuri. Geukia jirani mwambie calculate your faith very well. Mwambie even the faith that is like a mustard seed can work, but calculate. Calculate. Mwalimu wa maths ako wapi? Calculate. But life is total calculations. If you don't calculate well, you can end up into a wrong marriage. If you don't calculate wrong, you can end up in a very wrong business if you don't do your calculations very well.
Na ndio maana ukienda kuchukua mkopo, naongea hivi kwa sababu najua nina wanangu hapa wanafanyaga biashara zao na mikopo. Ndio maana ukienda kuchukua mkopo wanakuuliza unalipaje? Hebu twende tuone biashara yako iko kiwango gani. Usichukue mkopo wa milioni 1 na biashara ni ya 200,000. Utamkosa Mungu uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice in the foundation of faith. And David said, I will not offer to the Lord what is not costly to me. 2 Samuel chapter 24 verse 24. Sitatolea Mungu sadaka ama dhabihu isiyo ni gharimu. About Araunah's case. Utaenda usome 2 Kings 24:24. Akasema siwezi, kile ambacho hakijanigharimu siwezi. Na ndio maana tutakusaidia as a corporate prayer. Tutakusaidia tukiwa pamoja kukuombea. Lakini kuna vitu haviwezi kufanyika mpaka we mwenyewe ulipe gharama ya dhabihu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kulipa ili imani yako idhibitike. If you are not ready to sacrifice, you are not ready for the supernatural. Bwana Yesu asifiwe. If you are not ready to sacrifice, then you are not ready for the supernatural. God honors the heart of a sacrifice. God honors the heart of a sacrifice. Moyo ambao hauna manunguniko. Moyo wako ukiwa na manunguniko na unaenda mbele za Bwana, tayari hiyo ni sadaka kilema. Moyo wako ukiwa na uchungu kwa ajili ya mtu na unaenda kumpatia Bwana dhabihu ya moyo, tayari ni sadaka kilema. Sadaka ambayo haina kilema ni moyo ambao hauna mawaa, ni moyo ambao hauna vitu vya kujificha. You are as sick as your secret that you are keeping. You are as sick as the secrets that you are keeping. Kwa sababu moyo ukiwa mgonjwa, ukiwa na vitu vitu, hauwezi kuutoa kikamilifu. Neno kikamilifu ndiyo ibada yenye maana. Hata ukiacha kuota nje, hiyo ibada haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Walking with God is a great sacrifice. My brother, asante kwa kuokoka leo. This is a sacrifice you are going to pay. Yaani hii wokovu tunaipokeanga bure, alafu ukishaipokea unaenda kuilipia. Umeelewa hiyo? Tukienda huko nje tunasema njooni waliosumbuka, chairman ongoza maombi, sema waliosumbuka na mizigo mizito waje, Mungu atawapumzisha. Ni ukweli, ukija na mzigo tutakupumzisha, lakini gharama utalipa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa kwa Yesu, the violent take it by force. Since the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence, and the violence shall take it by force. That force. Ukisikia kitu force. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kitu force, ukisikia kitu force, si mchezo. If you don't grow in faith, safari ya wokovu itakulemea. Kuja, kuja bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. This is what we are talking about, force. Unaona force? Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeokoka, wakati umeokoka, unakaa hivi.
Na zile pepo za kukufanya usiendelee kwa wokovu ziko kando. Na ile roho ya kukusimamisha kwa wokovu pia iko kando. Kwa hivyo hii inangojea na ile nyingine pia inangojea ikwambie ulienda wapi? Kwa huo mkutano ulienda kufanya nini? So wakati umeokoka, wakati unaanza kuishi maisha ya wokovu, kunakuwa na mvutano. Kunakuwa na mvutano. Huku kuna vuta ukuje huku, huku nako kuna vuta ukuje huku. Lakini may you be on the winning side. May you be on the winning side. I say that may you be on the winning side. Either you are praying, either you are fasting, may you be on the winning side. In your business, may you be on the winning side. In your circumstances, may you be on the winning side. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. May you be on the winning side. Hata pale wanakuona umelemewa, maana wakati wa kuvuta, wakati mwingine utajipata umeanguka kwa sababu ya kusimama na Mungu. Wakati mwingine kukatalia, mikono itaishiwa na nguvu, utajipata uko chini na unasema simuachi Yesu, simuachi Yesu. May you be on the winning side. Wakati unatetea injili, may you be on the winning side. Wakati unaikataa dhambi, may you be on the winning side. Joseph at Potiphar's house, he understood the great assignment. And when the Archippus was being told in the New Testament, go and tell Archippo, go and tell Archippus that he is ought to finish the great assignment that God has blessed in his hands. Wakati Mungu anasema fulfill your assignment, ni kwa sababu kuna nguvu ndani yako ya kufulfill assignment. Ile nguvu itakuwezesha kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu katikati ya changamoto, lakini Yesu atakupa kushinda kwa sababu ya kazi aliyoianzisha ndani yako ili akaweze kuikamilisha. Yesu hawezi kukamilisha kazi akiwa wewe peke yako, ataikamilisha kazi ukiwa unatembea na yeye, ataikamilisha kazi ukiwa umekaa kwa maombi. Yesu atakamilisha kazi ukiwa umetulia kwa maombi. Kazi haiwezi kukamilishwa ukiwa haupo. When you are in the scene, God is in the scene. Jesus is in the scene. He is able to accomplish the good work. Psalms 108. With God we will gain the victory, and he will trample down our enemies. Hata kama tuta win victory tukiwa na makovu, it is okay. But the problem is we are not going to the other side. We are still on the winning side. Hata kama adui anatuvunja moyo ili tukose kuendelea, lakini kwa sababu tuna Mungu, kwa sababu tuna Mungu, kwa sababu tuna Mungu, tuko na ahadi kubwa. Wanaomjua Mungu wao watayafanya mambo makubwa. Hauwezi kuyafanya makubwa kama humjui Mungu, kama hujapokea Yesu. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Mungu, you are able to do exploit. Si mambo madogo, mambo makubwa. Exploit ni mlipuko. Bwana Yesu asifiwe. Salvation is a sacrifice that someone paid for us. It is a sacrifice that someone paid for us. Salvation is Jesus himself. I want to tell you, church, that systems of this world, they don't know the benefit of the sacrifice. The systems of this world. When Paul is saying, do not be conformed to the system of this world, but be ye transformed by the renewal of your mind, that you may do his perfect will, his good will, and his pleasing will. It is a heart of a sacrifice. And it's not a heart of a sacrifice before men, that men could see you. Mm-mm. You paid Number one, ukiweka ni Mungu. Inapomfurahisha Mungu, inafurahisha wanadamu. Sacrifice yako as a sweet fragrance, as a sweet aroma to God. When you are offering a worship to God, is a sweet aroma, is a sweet smell to the Holy of Holies. It is a great smell ambayo inamfanya Mungu ashuke na akutane na vilio vya watu wake. Biblia inasema in the book of Exodus, na Mungu akalichungulia jeshi la Wamisri, akaona vile wanalia, akaona mioyo yao ilivyo na uchungu. Na Mungu akafanyaje? Akaongea na Musa. Mungu akiweka hatima ndani yako, hata kama unakaa kwa familia ya aina gani. Nilikwambia the other time, God cannot invest in your life and afford to lose you. You are the one who is going to lose, and still bado Mungu atafulfill purpose yake ndani yako. Because God is not a waster. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watoto wauawe wa ile miaka, ndio mama apate akili ya kuchukua amenja. Is it amenja? Kila kisafina, alichukua kisafina akamweka Musa ndani. Na alipomweka akamwachilia. Bwana Yesu asifiwe. For the sake of the great sacrifice, we are consecrated. We are consecrated. Tumetengwa, tumewekwa kando kwa sababu ya dhabihu, kwa sababu ya Yesu, the sacrificial lamb. Jesus is our sacrificial lamb. And because of the great sacrificial lamb, Jesus cannot afford to miss us in the kingdom. Jesus cannot afford to miss us in the Holy of Holies. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, sacrifice attract divine provision. Sacrifice attract divine provision. The moment Abraham in Genesis chapter 22 from verse 1 to 18, it's the same verse that we are still reading. The moment Abraham lifted the knife to sacrifice Isaac, the moment Abraham lifted the knife to sacrifice Isaac, God said, no, now I know that you fear me. And immediately a ram was given for Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Maybe uko katika hali ya kusema, maybe uko katika hali ya kusema, hiki ninachopatia Mungu sina kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu nayapeana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. A ram was given in a place of Isaac. The sacrifice offered a provision. Bwana Yesu asifiwe. Many believers cry for Jehovah Jireh. But do you all know that Jehovah Jireh was at the altar of sacrifice? Bwana Yesu asifiwe. At the altar of sacrifice, where Abraham was going to give Isaac. Hapo ndo jina Jehovah Jireh lilizaliwa. Jehovah Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehovah Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehovah Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehovah Jireh, Sacrifice. It unlocks some things that you cannot see. Those that you cannot see in the spiritual eyes, they are able to be revealed in you. God is able to reveal them to you. The lamb was there, but Abraham could not see the lamb until he took Isaac to the sacrificial altar. Until you make a step of sacrifice is when you will be able to be unveiled and see to the supernatural. Kuna siri, kuna vita vya ndoa yako hautavijua mama. Lazima uingie into a sacrifice of praying for your marriage. Is when you sleep and the dream come. Vitu vinaanza kufunuliwa, vitu vinaanza kuwa. Kuna vitu vingine Mungu hawezi kuruhusu kuvificha ikiwa umefika kulipa dhabihu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level hawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The power of sacrifice is able to unveil some things. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa, the more unaendelea kutoa dhabihu yako ya maombi mbele za Bwana, hiki ndo kinafanyika kwa maisha yako. Sasa wakati unaendelea kuomba, wakati unaendelea kuomba, wakati unaendelea kuomba, Bwana Yesu ninaomba ukaweze kunisaidia. Nini kinaendelea kwenye hii kazi? Mbona hii kazi Bwana hainipi faida? Ikiwa kuna watu ambao wananiendea kichini chini, Bwana nifungulie. The more unaendelea kulipa dhabihu, the more unaendelea kujitoa, I mean kama dhabihu, kuna kitu unalipa mbele za Mungu. Macho yako yanaendelea kufunguliwa. Macho yako yanaendelea kufunguliwa. Then you are able to see. You will not see ikiwa macho yako yamefungwa. Abrahamu akiambiwa go to the mountain, macho yake yalikuwa yamefungwa, na kumbe hapa kuna mwanakondoo, lakini macho yake bado yamefungwa. Na Mungu atakujaribu mpaka the last minute aone if your level of maturity has grown. Kuna vitu Mungu hawezi kutupatia. Kuna utajiri Mungu hawezi kutupatia some of us. Maana ukipewa huo utajiri wa mamilionea kwa sahi, kama haujaandaliwa vizuri, ni rahisi kutoka kwa madhabahu na kuenda huko. God is so loving that he is able to live with us in a testing mood. Yaani Mungu anaishi na kutujaribu tu kila wakati. Lakini the more wakati alienda na akamwambia Mungu, sasa ako hapa na mwanakondoo. Saa zile anataka kuchinja na kuni ziko hapa na mwanakondoo ndio huyu. Saa zile anataka kuchinja, macho yanaendelea kufunguliwa. Kabla hajawekelea kisu, macho yamefunguliwa. Na Mungu akamwambia, nimeuona uaminifu wako. Angalia pale kuna mwanakondoo, angalia pale, angalia pale kuna mwanakondoo. Patia Yesu makofi mazuri. Kuna mahali ambapo Mungu ameweka hazina zako, hazina za gizani, hazina mahali pasiri. According to Isaiah chapter 45, all the hidden treasures in the secret place, you are not able to hold them until you enter to the secret place. Then the hidden treasures are able to be unveiled. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Hata when Jesus was telling, who was being told by Jesus, enter into the deep. Ni mwanafunzi yupi aliambiwa kitekwe chombo kilindini? Is Peter. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia Petero, go into the deep. Kitweke chombo kilindini. Wapendwa, kuna vitu hatuwezi kuvipata, lazima tufike kilindini. Kuna maombi ya level unayahitaji mpaka uingie kilindini. Utakutana na wenzako huko. Wakati unapelekwa kilindini, kubali kupelekwa, kubali kuenda kilindini.
Wakati unajaribiwa ni mambo mengi tu, lakini unapelekwa kilindini, na ukifika kwenye kilindi, cooperate with the environment, maana kilindini baraka ni nyingi mpaka utaitisha support. Wakristo wa ufuoni mwa bahari. Kanisa la Wakristo wa ufuoni mwa bahari hawana samaki, wanakuja hapa na vilambo vya nini? Wacha na Wakristo wa ufuoni. Baba, tukiwaambia sasa haya, wana mark set. Wa ufuoni wanaenda wanakuletea shells. Unauliza, ai, Pastor Anderson ako wapi? Unaambiwa, ai, si tulifika hapa ufuoni tukaona turudi, yeye ameendelea. Ameelewa siri. Chief Asha yuko wapi? Ai, tulifuka, tulikuwa na yeye hapa hapa. Na unajua hapa maji ya ufuoni unakuja na takataka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja na majani, unakuja na malailoni. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada ya leo, si Mungu atusaidie. Tusiwe kanisa la ufuoni, tuwe kanisa la kilindini. Kule ndo kuna samaki, kilindini ndo kuna papa, kilindini ndo kuna samaki, ndo kuna ngege, huko ndo kuna vitu vizuri. Lakini ukiwa Mkristo wa ufuoni utalemewa kwa majaribu. Ukiwa Mkristo wa ufuoni utalemewa na mitihani, maana kujaribiwa lazima tujaribiwe. Lakini ukiwa kilindini huwezi jaribiwa. Kilindini ni mahali pa kuchukua neema, kilindini ni mahali pa kuchukua baraka, lakini ufuoni mwa bahari hakuna samaki. Ikiwa watu wamevua samaki usiku kucha kilindini hawajapata, mwanzo wa bahari utapata. Bwana Yesu asifiwe. Luke chapter 6 and verse 38. Give and it shall be given unto you. Your giving may leave your hand, but it never leaves your heart. When you give, it goes out of your hand, but not out of your life, because it's a seed. Ukiwa wewe ni mkulima na umekaa na mbegu zako nyumbani, usipojua kuchukua mbegu na uende shambani, utakufa njaa, na mbegu iko na shamba liko na mvua inanyesha. Lakini ukiwa mkulima wa akili, utajua mvua inanyesha, ni wakati wa kupanda. Utachukua mbegu na utembee. It is a sacrifice. Mkulima analipa, anaenda mpaka pale, anajaribu kupanda, yanaangamia, anapanda tena. Mkulima hachoki. Na kama vile mkulima hachoki, Yesu akufanye Mkristo ambaye hautachoka, ambaye hawezi kurusha mikono, ambaye hawezi kuacha imani. Mungu akufanye Mkristo wa kilindini. Maji ya kilindini ni maji masafi, maji ya kilindini ni maji meupe, lakini ya ufuoni yana uchafu. Yesu atufanye kuvitweka vilindini. Bwana, katika huduma zetu za maombi tuingie kilindini, kwenye kujitoa kwa ibada tuingie kilindini. Sema haleluya. Mkristo wa kilindini akipatwa na jaribu anapeana scripture. Mkristo wa kilindini hafundishwi 10% inakaaje, anajua, maana ndio tabia ya watu wa vilindini. Mkristo wa kilindini hafundishwi kwenda ibada, saa ngapi ibada inaanza, saa ngapi ibada inaisha. Anajua tabia ya watu wa vilindini. Yakifika masaa anajipeleka mwenyewe mbele za Bwana na kujitoa kama dhabihu. Lakini wa ufuoni wa bahari atakumbushwa hata asubuhi, ambiwe meeting ni saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Chaledi paka andike message. Jamani wa mama ni kesho. Anaandika ni kesho. Wa mama ni kesho, na anatumia maneno mazuri. Beloved moms, it is tomorrow. The conference is tomorrow. And tomorrow reaches now. Tomorrow comes. Tomorrow comes in the morning. We have to tell you, it is afternoon. Avail yourself. Make sure you are there. It is afternoon.
Afternoon ikifika, tunasema sasa message haifanyi kitu. Hapa tunatafuta watu. Mrs. Karanja, where are you? Oh, nimeenda kuchukua mboga huko Muthurwa. Christine, where are you? Nimeendea stock ya madawa. Mrs. Kipto, where are you? Nimeenda huko Naivas kwa duka la Darlene kuchukua rasta. Hey! Offer yourself as a sacrifice that people don't have to tell you that it's time for your God. You know the time of your God. Mungu alijua masaa yake na Abrahamu. Na alipokuja Mungu hakutaka kuuliza Abrahamu akiwa mbinguni. Unajua Mungu alijua. Mungu alijua huyu jamaa yuko. Mahali nimemweka huyu jamaa hayuko. Lakini sasa wacha nione akili yake itafika wapi. Mungu akashuka paka pale kuangalia jamaa mahali aliachwa Adamu hayuko. Mungu akasema hakuna shida. I'm a very humble God. Abraham, to an extent of calling him. Abraham, where are you? Bwana Mungu niko huku nje. Wafanya nini nje na ulikuwa ndani ya bustani? Ah Bwana, unajua huyu mwanamke uliyenipa huyu bwana. Story nyingi za mambo ya sacrifice your life to God. Ili Mungu akishuka mahali amezoea kukupata, akupate. Mungu akishuka kwa ndoa yako mahali amezoea kushuka, hema yako ya kukutania na Mungu hakikisha iko sawa, umeifagia, mandhari ni mazuri, maana Mungu ni mtakatifu. Akishuka anapenda kushuka mahali patakatifu, na ndio maana walipoharibu bustani walitolewa nje ya bustani, maana hakuna kanuni ya kuchafua bustani. Wakawekwa huko nje. Bwana niko huku nje. Nanukuserekwendeshika nanukusika na ndeni. Who told you to go outside and you are here? Number 3, sacrifice is the proof of love. It is a proof of love. The greatest demonstration of love is sacrifice. If you want to demonstrate love so well, it's an act of sacrifice. Nilikuwa nasoma historia nyingine kuhusu Waluya. Ili ujulikane umeolewa kwa boma ya Mluya, kuna nyumba huwa inajengwa. There is something called shekere. There's that kifuniko. Ni Luyas ama ni Luos? Ili wewe ujulikane ndo mwenye boma kwa hii boma, lazima watu wa kwenu waje na nyumba ijengwe na kile kinini kiwekwe vizuri, alafu kuna kile kifuniko cha juu cha nyumba. Do you have Luyas? Do you have Mwikulus here? Kuna nyumba kama hiyo? Ama ni Mwikulu wa Nairobi? You know nowadays we have Bontown. Iko? Inaitwaje? Shese? Susuli. De susuli nao. Wakati tutu. Su? Esisuli. Esisuli. Hapa paka niende mazoezi ya sounds. Asishuli. Now Tishuli, if you are the one, you are one of the wives in that family, wanatengeneza ile nyumba. Alafu ishishuli na watu wa kwenu wamekuja wameleta kuku, wameleta nini? It was very interesting. Watu wa kwenu wamekuja wameleta nini? Wewe kama mama mwenye boma, kama vile Deno ameoa Joy. Sasa Joy ndo anaweka kifuniko ya paa ya nyumba ya Deno. Hapo ndo unajulikana sasa wewe Musakulo is real. Musakulo is real. Bwana Yesu asifiwe. Unaonekana huyu Musakulo ni legit. Kama haujaweka ile shururi, shuriri, shufu. Amataita. Bwana asifiwe. Let us go to John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Whosoever believe in him should not perish, but have eternal life. And Jesus himself was the sacrificial lamb. Hakuna dhabihu nyingine itatolewa chini ya jua ambayo imeshinda dhabihu ya Yesu. Yesu ni dhabihu tosha.
Ambia Bwana, nimekuja mbele zako, nimekuja kwenye uwepo wako, mimi ni dhabihu yako, Yesu akiwa dhabihu kuu. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapotoa, hata kama ni dhabihu ya pesa kanisani, having in mind Yesu ndio dhabihu kuu. Ndio tunaitoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana kwa ibada, lakini bearing in mind Yesu ndio dhabihu kuu. Hakuna pesa yako utapeana chini ya jua ishinde dhabihu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema natoshea tu kwa moyo, moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo wa ibada. Kwa sababu ni dhabihu gani utatoa ishindane na ile? Kwa hivyo Mungu naye akawa mjanja, akasema sasa hapa si dhabihu kwa dhabihu, ni dhabihu kwa moyo. Na ndio maana Mungu peke yake anaweza kutosheleza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Love does not give fake. Because God himself gave the best son, his one and only son, that whosoever believes in him should not perish, but have an eternal life. If God had not sacrificed, there will be no salvation. Bwana Yesu asifiwe. Likewise, if we refuse to sacrifice, there will be no transformation. If you need a transformation in your life, you have to sacrifice your life to God. Wapendwa, kuingia kwa Mungu ni kukataa dhambi, ni kukataa maisha fulani yenye inakaa tamu na ukae na hii maisha ya Mungu. If you see single mothers hapa kwa church wamekaa wakalinda miili yao kwa sababu ni hatima waliobeba. Wanasema ya kwamba sitakubali nisomeshe watoto na mabwana za watu, nitakaa kwa Mungu anisomeshe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice for prayer. Learn to sacrifice for worship. Learn to sacrifice your time to God. Learn to sacrifice. I tell you, God knows how to reward those that are sacrificing. God knows how to reward them. Bwana Yesu asifiwe. And every sacrifice has a voice. Every sacrifice has a voice. Sacrifice ya Abraham iliongea. Na sacrifice ya Yesu kwenye msalaba with the four corners inaongea hata sasa. Sacrifice ya Abeli inaongea mpaka sasa. Sacrifice has a voice.